Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mwijaku,
Mwijaku na msanii wake Harmonize.
Msanii wake Harmonize bwana.
Kwenye muonekano mpya naona Harmonize kichwani nini, amebleach nini.
Muonekano mpya bwana, mabreach manini.
Ila anapendeza. Na hiyo tattoo ya shingoni kaiongeza mshikaji.
Pendeza bwana. Yeah.
Hiyo maana siku nilikuwa siioni hiyo love love hilo.
Msemo wako Makonde anaweza asivi akawa wa kwanza hapa Tanzania kwa tattoo.
Kwa yeah, of course. Sasa hivi naona kama vile anataka kuwafunika wote wale. Ila Mondi nani hapo nani? Ila kuna wasanii wana matatu hapa. Ila Harmonize ana tattoo nyingi. Ana tattoo nyingi sana.
Anaweza akaingia kwenye tano bora.
Nimeona pia nani yule jamaa nani Rayvanny kawa naye kachola Next Level WCB nini, lakini kwa Harmonize naye kaongeza nyingine shingoni.
Harmonize mpaka miguuni.
Mpaka sasa hivi kuna ya mheshimiwa mguuni wapi.
Mguuni.
Kwa sasa hivi ameshaamua kazi juu ya kazi. Mwili wote weka tattoo.
Bwana Harmonize bwana kapostiwa hapo na Mwijaku, na kitu ambacho Mwijaku bwana anakiongelea hapa ni kuhusiana na zile zile pesa wasanii matajiri, yani inaonekana imemkera
Pesa. Wasanii wenye hela. Yaani imemuuma sana.
kwamba yani watu kumbe kulikuwa na watu wanajitapa alafu hawamo.
Kwamba wana pesa. Alafu kwenye listi hawaonekani. Kwa maana yake hajafurahia. Yaani hao wamefurahia kutokuonekana kwa Diamond.
Basi basi, yani kutokuonekana kwa Diamond hiyo ndo furaha yake.
Kafurahia. Kwa ndo furaha yake. Kwa angeonekana angekuwa ni maumivu tena.
Lakini Diamond yuko nafasi ya 28, watu wanasema
Sema ya ipo nafasi ya 28. 28 kwa wasanii wenye dola milioni 5.
ana utajiri wa dola milioni 5 ambao ni sawa na bilioni 11.
Yeah. 11. Pesa nyingi sana.
Au ndo zile ambazo alizisaini hapa jujuzi.
Na hizi ndo hizo hizo ameamua tu kuchukua kwamba kasaini na kampuni ya muziki.
Hamna bwana, hamna bwana, zile zitakuwa ni za nani. Sema labda wamechukua kwa sababu kama zingekuwa ni zile, je, kituo cha redio wao hawajui au Forbes hawajui ile nyumba South Africa kule, hawajui ana nyumba nyingine ya Madale pale, waipigia mahesabu.
Hesabu. Kila kitu. Unajua nisi hata kama vile wamekosea kosea hesabu au zile nyumba za huku Bongo waga zina bei ndogo na pia hata milioni 50 50 eti.
Bwana Mwijaku bwana inaonekana akakasirishwa sana kwa sababu Diamond alikuwa anasema yeye bwana ana kipunga lakini hana kipunga. Sasa amekuja hapa kumposti Harmonize alafu nakuja na kusema kwamba sote tumepewa masaa 24
Yep.
kwa siku moja, ila tumetofautiana matumizi. Alafu akacheka.
Kweli.
Shout out kwako Makonde.
Okay.
Alafu akatagi pale hashtag attitude. Anasema pale unapogundua kuwa mtu ametaka umlipe milioni 650. Kila siku hela inazidi kupanda.
Mbona kinapanda hela? Au kila mwezi inakuwa inaongezeka riba.
Anasema kwamba pale unapogundua kuwa mtu anataka umlipe milioni 650 halafu hazijamfikisha popote. Anasema kabaki na kelele kama mtoto wa kike aliyekosa bwana mjini.
Jamani. Kwa maana yake hiyo pesa milioni 650 alitegemea kwamba itamfikisha kwenye wasanii matajiri Afrika, lakini haijamfikisha popote. Na light kama angeingia kwenye top 10, swali hii hapa issue ingegeuzwa hivi, hela za dhuluma milioni 650 yenyewe imechangia kufika hapo. Lazima angeongelea watu kwamba Diamond hiyo kuingia hadi kufika hapo hivi ni hela ya Harmonize imechangia. Watu wachelewage kusema hayo mambo hayo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba puuza habari zinazoendelea mitandaoni zinazopostiwa na fake page kwa kuchafua mtandao wa Forbes Africa na kuaminisha umma kuwa Diamond kwamba ana wastani wa kahela kadogo sana kihivyo, eti kadola milioni 5. Hivi kwa akili ya kawaida Diamond awe na dola milioni 5 net worth, kwamba ile utajiri wake awe na dola milioni 5 kweli?
Utajiri wake.
Anasema juzi tu katoka kusaini dili la dola milioni 5. Ina maana hapo awali alikuwa ana sifuri. Anasema kwamba Diamond Platnumz amesaini dili la kampuni ya bidhaa za Itel Africa, ni balozi wa Pepsi, ni balozi wa Nice One, ni balozi wa Cola Paint, ni anamiliki media Wasafi TV na Wasafi FM, anamiliki record label, ana mahoteli, anamiliki majumba. Forbes sio wajinga kiasi hicho, wasione hivyo vyote Hao ni wapotoshaji, wapuuzeni. List ya Forbes ikitoka nitawapostia kwa uhakika wa habari hiyo. Peter Forbes, ukikutana kwamba ukiikuta na kugawia peji yangu hii bure. Asanteni.
Timu Wasafi wameingia kazini.
Timu Wasafi.
Wameingia kazini.
By the way ni kwamba hii habari ya Forbes yenyewe imeweza kutolewa na jarida kutoka Nigeria.
Nigeria.
Ni website ya Things to Know.
Okay.
Ya huko Nigeria. So wao ndo wameweza kuposti habari kwamba imetolewa na Forbes.
Imetolewa web. Okay.
Manake ni habari ambayo imetolewa na Forbes lakini imepostiwa na website ya Things to Know kutoka Nigeria.
Since no. Nigeria.
Kwa sasa kwamba salamu zako Diamond popote ulipo, naona Mwijaku leo anakushambulia bwana. Kwa sababu kwamba mtu ambaye waga unamugerea anaga time kabisa.
Unamuongelea.
Okay, unamuongelea anaga time kabisa na wewe. Hivi ushangai kama kukaa kimya ni jibu la mjinga? Stuka basi wewe jamaa.
Kama jamaa anakaa kimya alafu bado anaendelea kumwongelea.
Kwamba hivi ushangai kwamba kukaa kimya ni jibu la mjinga.
Mshtuka jamaa.
Kwa sababu kwamba milioni 600 ni ndogo sana kwa sababu kozi kajengewa brandi ambayo atafaidika mpaka anakufa. Anasema hatunaga dogo wala shukurani, ila alitakiwa kwamba alitakiwa mpaka jina alikuwa anajiita okay, ila alitafutiwa mpaka jina alikuwa anajiita Raja Boy.
Alitafutiwa.
Sasa sijui angependwa na nani. WCB itabaki kuwa top hata kama mkipiga vita na majungu.
Kwamba hadi jina alitafutiwa
Kwamba bwana milioni 600 ni ndogo sana kwa sababu ametengenezewa brand ambayo itamfaidisha mpaka ku.
brand ambayo kwa kwake.
Hivi ni kweli?
Yeah, of course, jina ambayo ametengenezewa yani Harmonize inabaki kuwa Harmonize mpaka anazeeka anakufa.
Harmonize akipiga show mwaka mmoja milioni 600 sana anaipata.
Yeah, akisema zunguke pesa mwaka tena mwaka mmoja ni miezi kadhaa tu.
Hata miezi mitano tu.
Akisema kwamba nipige nitembee kabisa Tanzania tu humu ndani kwa ndani.
Tanzania tu mumu.
Yaani kwamba anatembea hata kila miezi 6 mingi sana kwa ameshapita milioni 500. Kwa maana yake jina ambalo litengenezewa ni jina ambalo litaishi, watoto wake watabaki, mziki wapo wa Harmonize wa babangu, hata kama yeye hayupo, maana yake ni kitu ambacho kikubwa sana. Kwa hata hiyo milioni 600 nadai waungwana sio, ilikuwa ni kidogo.
Huyo mwingine anasema kwamba je, umesoma Biblia leo? Karibu jifunze na neno la Mungu. Okay. Kwa sababu kwamba yani unaongea ukweli kabisa, naungana na wewe Mwijaku. Mwingine anasema kwamba so it's true au ni uongo jamani? Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.